Mapenzi si macho tu, hata moyo huona, na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia,
Wewe Lecho. Lecho. Fanya haraka bwana.
ndiyo maana
Kaka nakuja.
kuhamia. Akakutana na macho yasiyoongea maneno,
Bwana mimi nachukia sana bwana. Ah.
lakini akasema mengi kuliko kelele za vinywa.
Hivi unajua umenikosa sana mdogo wangu.
Watende bubu
Huu wakati itakuwa wewe shuleni unasoma ili uokoe wale wazee. Mimi nafanya mission town kwa ajili ya kupambana mdogo wangu usome, kumbe umejifanya daladala, kila kituo unasimama mara huku mara huku. Eh? Hivi nikufanye nini mdogo wangu? Ah. Hebu bwana twende kwanza kwa huyo mtu. Na ole wako tufike kule, alafu aseme sio ya kwake.
Mbona nisema sana jamani? Hii ni mistake tu, inaweza katokea kwa mtu yoyote yule, anaweza kufanya mistake. Mimi kwangu naita ajali kazini, hapo kuna shida gani? Yaani mimi kisa kubeba mimba kaka ndio iwe nongwa mtaa mzima. Yaani kila mtu sasa unaniwekea matangazo bango kwamba Lecho kashika mimba, hajulikaniki baba wala alimpa mimba hajulikaniki ni nani, si ndivyo? Ah bwana, punguzeni nongwa na nyinyi, mnanisema sana bwana.
Mistake? Yaani mistake kushika ujauzito ni mistake. Watu wamejitoa kwa ajili yako unasema ni mistake.
Kwa hiyo ningekopa ya saa, ngoja nikuulize swali. Ningekopa wewe ndio mimi, alafu ndio umeubeba huo ujauzito ambao unahangaika nao, hujui baba yake nani wala umeupataje. Wewe ungefanyaje?
Mdogo wangu, naona unanitukana sasa. Kwa hiyo mimi nishike ujauzito kaka yako. Eh? Kwa hiyo nipite huko njiani niwaambie jamani nataka kushika ujauzito. Kama wewe jinsi ulivyofanya. Hivi mbona unamtia aibu mdogo wangu? Eh? Hebu twende kwanza kwa huyo mjinga mwenzio.
Twende.
Na leo sasa akikataa na yule, utaniona mimi ni nani?
Twende.
Tuondoke twende. Tangulia.
Sasa ukali unatoka wapi jamani? Yaani kisa tu mimi kushika mimba ndio imekuwa nongwa mtaani.
Kivuli cha jana, nje kuna mwisho wa haya mateso, au mapenzi ni vita visivyo na mshindi.
Watende. Watende. Watende.
Nakupenda hata bila kusema,
Muda wote nakuita tu. Umelala zako. Nakuita muda wote umejilaza tu hapo. Mimi nakuita kule kumbe upo huko.
hata dunia ikikataa.
Vipi mbona umelala? Yaani wewe unajiendekeza uvivu wewe. Yaani dakika 3 tu nimekuacha basi. Ugali wenyewe umesonga. Kalete basi tu mdogo wangu nje na niuma. Nimekuja nimeenda kuoga, wewe upo huku umetulia zako. Nenda bwana, mimi nimechoka mwenzio. Ah.
Mapenzi si macho tu, hata moyo huona, na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema.
Mungu anisaidie sana. Dogo wangu unapitia wakati mgumu sana.
Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani.
Ah. Mama kweli usiyeumba hujui kuumbua.
Ndiyo maana akaamua kimya kuhamia.
Maisha hubadilika. Mtu uliozoea kupiga naye story, leo hii unaongea naye kwa ishara.
Lakini akasema mengi kuliko kelele za vilio.
Ah, ilikuwa ngumu kuipokea, lakini sasa naona hii hali naanza kuizoea. Naizoea sasa.
Wote wameumia,
Ah.
wote wamevunjika, lakini bado mioyo yao haijachoka.
Sometimes napoteza furaha, Sometimes nakuwa na mawazo mengi. Yote kwa hiyo natakiwa nikubali matokeo. Maana mbele yangu naona giza sana. Wewe tena. Nilishakwambia ukipika ugali upete ukae kwa pamoja. Ukiwa hujaupeta vizuri, namaanisha ukiwa unataka kuchota ndo unachota matonge matonge kama hivi. Ushakuwa wewe. Ushakuwa na familia yako. Wewe unavyofikiria utaolewa tena? Utaolewa, utaenda kwako. Mumeo unamtengea ugali kama hayo. Shauri yako. Mdogo wangu unajua kupika. Tuache mambo yote. Ila kwa kupika, hayo mengine atakusifia huyo shemeji yangu, lakini kupika ni mnoma. Ni noma, hujanifikia. Mimi siwezi kwa kweli. Siwezi kama wewe. Mdogo wangu. Mtamu. Wewe ndo auli, mimi ndo nakula peke yangu. Nipe maji mimi ninao. Nimeshiba. Unajua tena ukiwa na njaa unakula unawahi kushiba. Haya maji mazuri. Kwani mimi ndo nimekwambia wewe uache kula? Hai, mambo yako wewe. Utajua mwenyewe. Mimi kama nikupita pita huko napita kwa shemeji yako nimekula kwa viepe.
Mapenzi si macho tu, hata moyo.
Odi. Odi.
Karibu. Jamani.
Umepumzika?
Niacha tu. Uzee huu. Shida.
Habari za hapa?
Salama bwana.
Uzee unafikiri wa peke yako? Wote tumekuwa wazee, miguu inasumbua.
Acha tu ndugu yangu. Karibu.
Dada, habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri, karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Salama ndugu yangu, ndo kama hivi tena umetukuta, yani tumechoka, yani mili inauma hatari.
Pole sana ndugu yangu.
Haya, asante, karibu.
Asante. Mimi ni shangazi yake na Yahaya. Nimekuja hapa ili tuyaongee yale mambo ambayo watoto wetu wametuletea, kwa sababu wao wameshapendana tayari. Kwa bado sisi wazazi tujue tunaliwekaje hilo.
Kwa upande wangu mimi, yani sina shaka, yani mimi nimeridhika, mimi nasikilizeni nyie kwa upande wenu. Mkija nafikiri tushawahi kuliongea hilo, mje mlete barua, basi mambo yaende vizuri.
Sawa. Sasa ndo tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kuwatuma wazee walete hiyo barua, kumtuma mshenga pamoja na wale watu wake walete barua, alafu ndo tutapanga sasa tarehe ya harusi.
Yaani kwa hilo mimi sina shaka kabisa kabisa. Nitakaa chini na mwanangu Watende, tutaongea. Nafikiri Watende atafurahi sana, atafurahi.
Mimi nashukuru sana hizi habari, ngoja nimpelekee kijana wangu tukakae chini tuongee. Tutawapa taarifa hiyo siku ya kuleta barua, afu haya mengine yatafuata.
Yaani mimi sina shida, nasikiliza nyinyi. Nyinyi karibuni, siku yoyote ile mtakayoleta barua, basi mimi nitawapokea na ndoa tutafunga kama kawaida basi.
Asante sana. Mimi ngoja nikuache, maana muda wenyewe ushaenda tena hapa jua, ili tukaandae chakula cha watoto.
Mbona haraka haraka sana mgeni wangu?
Jua hili sinajua watoto karibu wanarudi shule, tunaenda kuwaandalia chakula.
Ni sawa, lakini ungesubiri kidogo tupike. Watende nimemwagiza sokoni hapo aje Fanye mpango hapa, pike chakula ule kwa ndo uondoke.
Mimi nashukuru sana, nitakula siku nyingine. Asante sana.
Je, kuna mwisho wa haya mateso?
Kaka, mtu mwenyewe ndio huyo.
Ndio huyo eh.
Bana vipi? Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Rachel, umeamua kumleta bwanako nyumbani kwangu?
Hivi unajua unanikosea Kasimu? Unajua kama unanikosea? Unavuka mipaka, si ndivyo eh? Baki kwenye mipaka yako. Kasimu!
Kwa hiyo umeamua kuniletea bwanako hapa nyumbani kwangu?
Yaani bado unaendelea tu kunikosea. Mimi huyu ni kakaangu, sio mwanaume wangu. Ukoje lakini jamani? Unapenda kuwa mshiriki wakati. Ni nini sasa?
Kakaako? Kakaako kivipi?
Rachel, hapo ndio umeshafika. Wewe ingia ndani, ngoja kwanza niongee na huyu kibulushuti.
Aingie wapi? Hamna kuingia.
Hebu mwache bwana. Rachel, nenda ndani, nenda ndani. Wewe.
Bro, tuyazungumze, yanazungumzika.
Haya hayazungumziki. Huyu mdogo wangu ni mjamzito. Halafu mimba ni ya kwako. Hapa ataishi hapa, mtapika mtapakua. Ikiwezekana mtaoana kabisa. Na sitaki apate shida yoyote.
Sawa. Nimekubali. Wewe nenda nikazungumze naye.
Umenielewa nafikiri?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi wewe nakumudu kwa sababu hapa kwako napajua. Sawa? Mimi saa yote nakuja. Sasa umzingue mdogo wangu afu utaniona mimi ni nani.
Sawa, nimekuelewa kaka. Ngoja nikazungumze naye.
Abdul hana moyo wa kukaa kwa mmoja, Kasim naye ni kivuli cha usaliti. Mapenzi yamejaa maumivu bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi yasiyoonekana, kila penzi lina kivuli cha jana.
Hivi mwanne.
Nje kuna mwisho.
Poa Hansi, vipi?
Safi. Mbona jana kupigia simu zangu hupokei, mara unakata?
Wewe tena ulinipigia simu jana. Ha? Ilikuwaje? Wewe ulinichamba ukaniambia mimi malaya, mimi natembea na wazee, ukapita kote kule kueneza. Eh? Kwamba mimi malaya. Ilikuwaje jana ukanipigia simu?
Usahau tu.
Sisahau, na kusahau ni ngumu sana.
Zile zilikuwa ni hasira. Nilipokuona na ule mshikaji, niliumia sana.
Eti zilikuwa hasira. Hansi bwana. Labda sikiliza nikwambie kitu. Kwa sababu ulivyonifanyia ni ngumu sana kusahau. Labda sikiliza nikwambie. Mimi kwa sasa hivi nimepata penzi lingine. Sawa eh? Ukiona we cha nini, kuna wengine wanakihitaji kwa kasi sana. Sawa? Sasa hivi nina penzi jingine. Tena bado changa kabisa, nahitaji uniache nitulie na penzi langu. Sijui unanielewa?
Please usinifanyie hivyo.
Eti usinifanyie hivyo. Labda sikiliza nikwambie kitu. Mimi waga sirudiagi matapishi.
Tena hata majeraha yakiumiza kila siku, mapenzi ya kweli hayafiki rahisi. Kimya chako ni lugha yangu na macho yako kupenda.
Sema fresh.